Asante sana mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai mzima ubuheri wa afya nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikuelezee vile mambo yalivyo. Sasa Rais William Ruto ameonekana kuwaweka kando mwenyekiti wa kitaifa haswa katika chama cha ODM, pia ni gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga, na kiongozi Oburu Odinga wa ODM amewaweka kando na kuanza kutembea na familia ya mwenda zake hayati Raila Odinga. Kivipi? Sasa hivi siku ya jana tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka huu, ilikuwa siku ya Jumanne, Ruto alikuwa na Raila Odinga Junior kwa ziara yake rasmi katika eneo bunge lile la Kibra, wakati alienda kuzindua miradi mingine ya maendeleo, na hatukuona Gladys Wanga, hatukumuona Oburu Odinga. Hayo ndio nitakuelezea. Raila Odinga Junior alikuwa pale, ambaye ni kakake Winnie Odinga. Naomba tusikize kile ambacho Ruto alizungumza na kutoa ahadi kwa familia hii baada ya kusema ya kwamba ataongezea madarasa haswa katika shule ile ambayo ilianzishwa na Raila Odinga ambayo inaitwa Raila Education Center. Tusikize what Ruto said, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja kwa nini Ruto ameamua kuwaweka kando Gladys Wanga na Oburu Odinga na kuendea familia ya Raila Odinga. Kabla niweke hiyo sauti, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, na kuomba tukaweza kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandikiwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Tumsikize Rais William Ruto.
Asanteni sana tu Raila Amolo Odinga kwa kuwa waanzilishi wa hii Raila Education Center. Mawe ile baba aliweka hapa, mimi nimekuja kujenga madarasa 8 juu yake kwa sababu ya heshima yake na kwa sababu ya watu na watoto wa hapa Kibra.
Sauti hiyo ni ya Rais William Ruto, akatoa ahadi alipokuwa katika eneo lile la Kibra. Kwa nini Rais Ruto hakuenda na Gladys Wanga na Oburu Odinga, akaenda na familia ya Raila Odinga? Point number 1, Sifuna factor. Edwin Sifuna ni tisho kwa ODM. Gladys Wanga, Oburu Odinga, Junet Mohamed walishindwa kudhibiti nguvu za Edwin Sifuna wakati alikuwa na mkutano pale Kisumu, ngome ya ODM ya Oburu Odinga, ngome ya ODM ya Gladys Wanga, ngome ya ODM ya Linda Ground. Sifuna akaivamia, watu wakajaa, wakafurika hapa na pale, wengine walikuwa wanashikana kwa sababu kulionekana ni kama maji. Gladys Wanga ndiye amekuwa akijipiga kifua akisema ya kwamba Sifuna hawezi. Walijaribu kumfukuza ODM, lakini kile ambacho kilionekana katika ngome ya Linda Ground ya Oburu Odinga na Gladys Wanga Kisumu this Sunday, Jumapili hii iliyopita, walishindwa kudhibiti. Niliona mwingine akitoa vitisho hapa na pale, anaitwa Sam Atandi, akisema ya kwamba hakutakuwa na mkutano wa Linda Mwananchi katika eneo la Kisumu. Walishangazwa, waliona kile ambacho hawakutarajia kukiona. Sasa Ruto kwa sababu kiakili yuko sawa na when it comes to political space, Anaona kile ambacho kinaendelea. Nguvu za Wanga, nguvu za Oburu haziwezi kumsaidia kisiasa. Ndio maana amewaweka kando. Kama mlishindwa kudhibiti Sifuna, ngome yenu ambayo mnasema mtanisaidia kunipa kura 2027 na mlishindwa. Sifuna akaingia kwa bedroom yenu hiyo ambayo mnasema ni zoning mnataka. Sasa ameachana, ameenda kwa Raila Odinga Junior kwa sababu Raila alikuwa na wafuasi wengi Kibra. Hata aliwahi kuwa mbunge pale, hayati Raila Odinga. Sasa anaenda na yeye Raila Junior ili ionekane sasa ameanza kumshika mkono na kuonyesha alikuwa na urafiki mkubwa na hayati Raila Odinga. Kama atawania kiti kingine 2027, well and good, I don't know. Lakini ni kuonyesha wako karibu sana, ama Ruto yuko karibu sana na familia ya Raila Odinga as compared to Wanga na Oburu Odinga ambao walishindwa kudhibiti nguvu za Sifuna Jumapili hii kwa ngome hiyo ambayo wanasema ni ya Linda Ground. Point number 2, kwa nini Ruto hakuenda na Wanga na Oburu akaenda na familia ya Raila? Raila Odinga's family factor. Unajua Ruto anaona vile anacheza kadi zake, akiona hii imepotea anaenda kwa hii ingine. Ikumbukwe ya kwamba kile ambacho nia ya Ruto wakati anasema ataongezea sijui ujenzi wa madarasa ngapi hapo, anataka kutarget vile ataenda na wafuasi wa Raila Odinga kupitia familia yake. Hivi majuzi tuliona Ida Odinga, mke wa hayati Raila Odinga, akipewa kiti katika serikali ya Rais William Ruto. Actually, she was given a slot as a UNEP, a special envoy. Akapewa kiti, hakukataa. Ruto alikuwa analenga ni kivipi nitaweka hii familia kwa mfuko ionekane tuko sawa,
Wafuasi wale ambao walikuwa wanapenda Raila Odinga
wanipende kisiasa ama wanipigie kura 2027. Lakini kwa kusema ukweli, vile Raila alienda kila kitu kilienda. Wala ambao walikuwa wafuasi wake wametawanyika, hawapo tena. Ndio maana Sifuna ameenda kivingine na Gladys Wanga ameenda kivingine. Sasa hivi if you target Raila Odinga's family, eti kwamba wale wafuasi wataenda na wewe, ni ndoto ya mchana, kwa sababu Raila Odinga vile alikuwa anafanya maneno ni tofauti na vile familia inaweza kufanya. Yaani familia haiwezi kusaidia kutoa uungwaji mkono kiasi kile ambacho Raila Odinga angetoa wakati alikuwa hai. Lakini tunasubiri tuone ni kipi ambacho kitaendelea baada ya haya kushuhudiwa. Gladys Wanga nilimuona akisema ya kwamba umati wa watu ambao uliweza kushuhudiwa katika kaunti ya Kisumu uliweza kulipwa. Wewe hata ukiwa bilionea unaweza kulipa wale ambao waliweza kuhudhuria mkutano wa Sifuna? Kama mmeshindwa, mmeshindwa hadharani mchana peupe. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. But if you are watching for the first time, or you have been watching but you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.
Thank you for watching. Adios.